Katika PM Sports News hii leo, Yanga yawafuata Singida Big Stars katika mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Mtanzania anayecheza basketball Marekani katika vyuo kuendesha kliniki ya mchezo huo kesho jijini Dar es Salaam. Na kimataifa, Arteta asema Arsenal imepambana kiume hadi kufikia katika hatua hii ya kubakiza mechi mbili za EPL. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende zetu tukatazame taarifa moja baada nyingine za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo kikosi cha Yanga kimeondoka jijini Dar es Salaam jioni ya leo kuelekea kule Dodoma, wakipitia huko kabla ya kutua katika jiji la Singida kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa nusu fainali dhidi ya wenyeji Singida Big Stars ambao utapigwa Jumapili ya Mei 21, ambapo Yanga iliwasili alfajiri ya leo ikitokea Afrika Kusini baada ya kumalizana na Marumo na kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mshindi kati ya Yanga na Singida Big Stars atakutana na Azam FC katika mchezo wa fainali utakaopigwa mwezi ujao, ambapo Yanga kama Yanga wao wakiwa watetezi wa michuano hiyo ama wa kombe hilo, atatetea tena. Safari inaanza katika mechi ya Jumapili hii dhidi ya Singida Big Stars. Tuende katika taarifa nyingine ambapo nyota na mchezaji wa mpira wa kikapu anayekipiga katika chuo cha Brigham Young University kilichopo Marekani, Atiki Ali Atiki, kesho Jumamosi anatarajiwa kuendesha mafunzo kwa vijana wadogo katika uwanja wa Kidongo Chekundu maarufu kama JMK Park kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 6 za mchana. Pia atakutana na waandishi wa habari baada ya mafunzo hayo, ambapo Atiki aliyeingia nchini Mei 17 akiwa na lengo la kuhani msiba wa baba yake aliyefariki akiwa masomoni na kutoweza kushiriki katika msiba huo. Atafanya pia ziara ya kikapu itakayodumu takriban siku 6, ambapo ameanzia shule aliyosomea ya High View iliyopo Gongo la Mboto, ambapo Jumapili ya tarehe 21 Mei 2023 atakwenda katika jiji la Mwanza kabla ya Jumatatu Mei 22. Pia atakuwa na shughuli ya kifamilia ikiwemo kuhani msiba wa baba yake katika jiji hilo la Mwanza. Jumanne tarehe 23 atatembelea shule ya msingi aliyosoma na jioni atafanya mafunzo kwa wachezaji katika kiwanja cha Milongo kule jijini Mwanza. Tarehe 24 Mei 2023 atarudi Marekani kuendelea na masomo. Hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, TBF. Kila la heri kwa Mtanzania huyu aweze kufika mbali. Ngazi ya chuo ni ngazi ambayo inaonekana ya wachezaji wengi kule Marekani wametokea katika vyuo, na ukimwangalia umbo lake, kimo, unamwona kabisa wale wale ambao wanaweza kacheza katika NBA siku moja. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja. Wachezaji wa West Ham walikabiliana na kundi la mashabiki wa timu ya AZ Alkmaar ambao waliwashambulia eneo ambalo marafiki na familia za wachezaji wa timu hiyo ya West Ham walikuwa wakitazama mechi ya mkondo wa pili wa nusu fainali ya Europa Conference League, ambapo Michail Antonio pamoja na Saidi Benrahma walikuwa miongoni mwa wachezaji waliojaribu kuingilia kati mapigano hayo mara baada ya timu hiyo ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza kufika fainali ya Europa Conference League, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda ilionekana ngumi zikirushwa kwa mashabiki wa AZ kwenda kwa watu hao wa Uingereza, ambapo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetoa ripoti kwamba tukio hilo linachukuliwa kwa uzito na wanalifanyia kazi kabla ya kuja kuchukua hatua za haraka ili kutoa adhabu kwa mashabiki wa Alkmaar. Tukitoka huko twende pale katika ligi kuu ya soka nchini England ambapo meneja wa Arsenal Mikel Arteta amesema timu yake imepiga hatua nzito katika msimu huu bila kujali jinsi mechi zao zilivyobaki na zile ambazo zimepita na kuweza kuwapisha City kukaa kileleni kutokana na uzembe fulani ambao umeweza kufanyika ndani ya kikosi hicho, ambapo washika mitutu hao wa London watasafiri hadi katika jiji la Nottingham Forest ili kuweza kucheza na timu hiyo ambayo iko hatarini kushuka daraja siku ya Jumamosi, huku akijua kwamba kushindwa katika mchezo huo kwa Arsenal kutawapa nafasi Manchester City kuweza kuwa bingwa bila kucheza mchezo wote, ambapo vijana wa Arteta walikuwa mbele kwa pointi 7 kileleni tarehe 26 Disemba, lakini sasa wapo nyuma kwa tofauti ya alama 4 na vinara wa ligi hiyo, timu ya Manchester City.
Tukielekea katika mashetani wekundu Manchester United, ambapo mlinzi Phil Jones ataondoka Manchester United mkataba wake utakapomalizika msimu huu wa joto baada ya miaka michache migumu sana kwake kwa sababu ya majeraha. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ambaye amechezeshwa mara 27 akiwa na timu ya taifa ya soka ya Uingereza alichezea United mechi 229 na kufunga mabao 6. Beki huyo alijiunga na United mwaka 2011 akitokea Blackburn Rovers na alikuwa sehemu ya timu ya Manchester iliyoshinda ligi kuu msimu wa 2012 2013 enzi za Kibabu Fergie ama Mzee Ferguson, ambapo Jones amesema nikimnukuu, nimefanya kazi kwa bidii, sikuacha jambo lolote. Lakini pia aliongeza kwa kusema kwamba nilijaribu kurudi haraka iwezekanavyo kila nilipokuwa nje katika miaka michache iliyopita. Mwisho wa kumnukuu Phil Jones, beki huyo wa Manchester akitangaza kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Tuende katika taarifa nyingine na ya mwisho ya mpira cup, ambapo Jamal Murray alisaidia Denver Nuggets kuweza kuwashinda Los Angeles Lakers kwa vikapu 108 kwa 103 katika mchezo wa pili wa mechi za mchujo za kuweza kucheza fainali ya NBA, ambapo mpaka hivi sasa Nuggets wanaongoza kwa michezo miwili kwa bila katika ukanda ule wa magharibi, ambapo Murray alifunga pointi 23 kati ya 37 katika mchezo huo katika robo ya nne, ikiwa ni pamoja na 3 pointers tatu akizitupa katika majaribio manne ya kuweza kutupa mirusho hiyo ambayo moja kwa moja inakuwa inakupa alama tatu. Unarusha mtupo kutokea mbali unakupa alama tatu, tofauti na ule ambao unarusha karibu wenye alama moja, ambapo Denver mpaka hivi sasa imebakiza ushindi wa mechi mbili pekee kati ya zile saba ili iweze kucheza kwa mara ya kwanza katika fainali za NBA kule nchini Marekani. Da, sijui itakuwaje huko kina Steph Curry kina LeBron James wanaweza sionekane dhidi ya vijana wadogo kama kina Jamal Murray ambao wamekuja juu. Tumehitimika hivyo katika PM Sports News, mtazamaji wa PMTV. Twende tukatazame video yetu ya hii leo, kisha tutakuja kuagana vilivyo na video yetu hii hapa. Ya, wakati mwingine wanyama pia wanapenda kucheza hii michezo. Tumeona hapo jinsi gani mbwa alivyofuata mpira katika wavu. Shuti limepigwa na yeye kaenda kule kule katika mpira ulipoenda katika nyavu zile. Yaani kwake aliona na yeye anahitajika aingie kule. Hata washambuliaji pia wakati mwingine wanapofunga wanajisikia pia wanadondoka ndani ya nyavu kwa ile labda goli fulani la kichwa hivi ndani ameingia nalo moja kwa moja. Kwa ni hivyo pia burudani kwa wanyama katika michezo wanapenda sana kushiriki. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii TikTok pamoja kuna Instagram na Twitter. Unatembelea pale unaandika PMTV TZ, unaweza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania. Kama mara yako ya kwanza umeingia, basi usitoke bila ya kusubscribe, kwa sababu tunakupa taarifa wa kwanza unakuwa wewe unapokuwa umetufuata ama umetusubscribe. Na mimi pia unaweza kunipata Instagram, ukiingia utaandika Juma Idi Bangila, unaweza kunipata pale katika taarifa za michezo na kwa tuna share kule. Basi mpaka time nyingine nikwambie tu kwa heri.